Habari gani mwana KeU TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KeU TV. Rais wa mawakili Tanganyika si mwingine ni Boniface Mwabukusi achukizwa vikali na kauli ya spika wa bunge ambaye ni Mussa Azzan Zungu. Mussa Azzan Zungu ambaye ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataka mtoto wa Jenista Mhagama kupendekezwa ubunge jimbo la Peramiho. Spika wa bunge Mussa Azzan Zungu akiwa anatoa salamu za heshima kabla Jenista Mhagama hajazikwa, ameeleza mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa CCM ya kuwa wampe ubunge mtoto wa kiume wa Jenista Mhagama. Lakini Boniface Mwabukusi ametibuka kwelikweli na kauli hiyo na kaamua kuandika ujumbe katika mtandao wa Twitter na nukuu, hivi bado tuna watu timamu kwelikweli wanaofikiria uchaguzi ni kurithishana, yaani nepotism kama hizi. Uchaguzi wa tume hii na sheria hizi hizi zinazoleta maafa na mauaji ya kimbari nchini ni dhana tunahitaji kupelekwa Mirembe kwa utalii wa afya ya akili. Ameandika maneno hayo Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi ameweza kuandika na chapisho hilo baada ya kuona tamko la spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitaka kwamba mtoto wa Jenista Mhagama wa kiume aweze kupewa ubunge katika jimbo la Peramiho. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Boniface Mwabukusi? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Kama ilivyo ada yetu, napitia maoni mawili matatu. Wa kwanza anaitwa Y Casti anasema huku sasa ni kufika mbali, lakini commentant anasema my country siku hizi akitangaza kuingia msituni. Lakini katiba mpya anasema ubunge sio kuchaguliwa tena na wananchi, bali kupendekezwa tu na unapata ubunge tayari. #RestInPeaceOurHero, #TanzaniaMaskel, lakini #SamiaMustGo, lakini #Desemba 25. Bantu anasema mihimili imejaa wazee wa binafsi, ndo maana wanaanza suluhisho ni kuwaweka vijana wote jela ili mawazo yao yatawale kirahisi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika chapisho la Rais wa TLS Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho Boniface Mwabukusi ameandika? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.